Tunasonga mbele pale pale tulipoishia. Yuki anasema nahisi kuchanganyikiwa na wewe ndio sababu. Kwa nini unanichanganya? Binti anamuuliza unachanganyikiwa na nini wakati ukishika mkono wangu unamwaza mwanamke mwingine? Na kuhusu huo mti, hayo ni mawazo yangu mimi. Huo mti ni kweli upo. Buyeni anashtuka. Ni mti mrefu sana ambao nilimpa ahadi kwamba tutapanda pamoja. Huo mti upo Danyang. Yuki anashtuka tena. Ni kweli? Sasa Buyeni anashangaa, inakuwaje ninafahamu kuhusu hili? Yuki anasema ndio maana nashindwa kukuamini kwamba hayo ni mawazo yako. Na Buyeni anasema kuniamini au kutokuniamini, hayo ni maamuzi yako. Lakini ghafla Yuki anasikia kitu. Anasema kuna mtu ameingia hapa. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Buyeni anasema naona nguvu ya mtu, alafu ni nguvu ya rafiki yako. Wanasogea taratibu kuona ni nani, na kumbe ni Seo. Haya. Yuki anamuuliza unafanya nini hapa? Na Seo anasema amekuja kumsaidia mtu, na mtu mwenyewe ni Soi. Madam kamtembezea kichapo sio poa, na anapojaribu kumpa sumu, taarifa inakuja kwamba Yuki anakutafuta. Mwambie nimeshalala, anafahamu kwamba upo humu ndani. Basi madam hana namna, inabidi aende tu. Anakuja nje kukutana na Jang Yuki. Anamuuliza kulikoni usiku usiku, unataka nini? Yuki anasema nimekuja kukuomba jambo, naomba uniruhusu niingie store. Uingie store? Yuki anasema nimekuja kwako maana nimeona kumuomba Buyeni kwa siri sio jambo la kiungwana, lakini hapa wanamzuga tu madam. Huku ndani walinzi wote wako chini, na Seo anaingia kumsaidia Soi. Anamkuta binti hali ni mbaya sana, amepigwa kichapo cha maana. Upande wa pili Yuki na madam wanaliangalia yai la ndege wa moto, lakini madam bado analalamika kwa nini Yuki kamchukua Buyen. Na Yuki anasema ni kwa sababu ulikuwa unamtesa sana Buyen, kumfungia ndani, kumshona mwilini, ulimfanya Buyen kama mnyama. Madam na Yuki damu zimepishana. Basi anapotoka anamuuliza Buyeni, ni nani ambaye mlikuwa mnamsaidia? Buyeni anasema ni binti anaitwa Soi. Yuki anashangaa, Soi? Wakati huo Soi na Seo wanazungumza. Binti anasema naona uliupata ujumbe wangu ndio maana umekuja kuniokoa. Anasema ndiyo. Na Soi anasema kama nilivyosema, Mudoki ndiyo Buyen. Unamaanisha kwamba Buyen sasa hivi ni feki? Anasema mimi pia nilikuwa naamini hivyo, lakini kumbe sikuwa sahihi. Sasa wakati Madam Jina anamtesa Soi, alimwambia ukweli kila kitu, akijua kwamba atamuua, lakini Soi katoroshwa na sasa hivi anamwambia Seo kila kitu alichoambiwa. Seo anashtuka, Naksu? Binti anasema ndiyo, nafsi iliyomo ndani ya mwili wa Buyeni ni nafsi ya Naksu na mwili pia una sura ya Naksu. Haya, Seo anabaki na mawazo sasa. Anasema ndiyo maana sura yake haikuwa ngeni. Lakini akiwa hapa anawaza, ghafla Buyen anakuja. Safari hii Seo anamwangalia vizuri sasa. Buyen anakuja taratibu, machozi anamrengarenga Seo. Anamuona Naksu wake wa zamani, yule yule, au sio bana? Binti aliyempenda enzi hizo. Buyen anasogea karibu na Seo anamkumbatia, amemmisi sana. Basi baada ya hapo anasema ni vyema tumwambie Yuki kuhusu ugonjwa wako. Lakini anapoondoka Seo anamzuia na anamwambia hapana, hataki Yuki afahamu kuhusu hili. Sasa huku madamu amewaka, nani kamtorosha Soi? Maana binti anajua siri kubwa sana ambayo alimwambia yeye mwenyewe. Hii inakuwa ni hatari kwa upande wake, watu wakijua itakuwa ni msara. Upande wa pili, nyumbani kwa Yuki. Leo madamu anampa Yuki taarifa kwamba tayari amechumbiwa na hivi karibuni harusi itafanyika. Na pia anamwambia Yuki inamuuma sana kuondoka, lakini hata kama ataondoka, Yuki atabaki kuwa master wake siku zote, hawezi kumwacha hata siku moja. Wakati huo Park Jin naye anapewa hongera, anaelekea kuwa mume wa mtu, au sio bana? Haya, anapokea pongezi, lakini jambo la msingi hapa ni kuhusu hizi kopi za ndege wa moto, na anatoa oda kwamba ukaguzi ufanyike kwenye kila bandari ya mzigo, maana hizi kopi zinaingilia bandarini. Sasa huku bandarini, anko wake na Seo anapewa taarifa kwamba bwana hatuwezi kupitisha mzigo wako tena kiharamu, pesa yako hii hapa. Ukaguzi umekuwa mkali sana, kwa hiyo biashara hii haiwezekani tena. Sasa kuna mzigo upo njiani unakuja. Inabidi atoe oda huo mzigo wote utupiwe kwenye maji, watupie ziwani, maana ukikamatwa ni msala. Basi usiku kazi inafanyika, mzigo mzima unaingia ziwani, wanatupa wote, maana kama ukikamatwa huu ni msala mkubwa sana. Lakini kesho yake asubuhi zile kopi zote zinapatikana, wanamletea Park Jin, anaziangalia na anamwambia Buyen, kazi nzuri sana. Ina maana hii yote ni kwa msaada wa Buyen. Binti anasema kama mnataka naweza kuwasaidia kufanya msako zaidi, na Park Jin anakubali, hii ni kwa faida ya wote, kwa kama unaweza basi piga kazi. Sasa wanaingia mtaani kuanza kazi ya msako.
Kama ukiona kitu kibaya naomba uniambie. Binti anasema sawa, lakini anapoliona hili daraja analishangaa, anasema simamisha boti kwanza. Sasa anafanya kama alivyofanya ile siku. Anawaza mbona kama nilishawahi kufanya hichi kitu. Wanamuuliza vipi, daraja lina shida au? Binti anasema hapana, lakini hii sio mara yangu ya kwanza. Anashangaa, sio mara yako ya kwanza kufanya ni kurukia daraja au? Haya, baadaye wanakutana Yuki na Buyen. Binti amepewa funguo ya kuingilia Songrim kwa sababu amewasaidia. Anamuonyesha Yuki na mtaalamu anasema, mimi ilinichukua muda mrefu sana kuipata hiyo funguo, lakini wewe umepata haraka haraka tu. Ilikuchukua muda mrefu au ulikuwa mzembe? Anasema hapana, nilichelewa kuanza kujifunza, lakini nilipoanza nilifika Chisu haraka kuliko mtu yote kuwahi kutokea duniani. Ulijituma sana eh? Kuna mtu angeniua kama nisingefanya mazoezi kwa bidii na kwa kujituma. Nani huyo? Ni master wangu. Alikuwa anahakikisha nafanya mazoezi hata kama maisha yangu yapo hatarini. Alikuwa haniachi nikae bila kufanya chochote. Ni bora kufa kuliko kuto kufanya chochote. Sasa Yuki anazidi kuchanganyikiwa. Binti anamchanganya. Nini? Nimekuchanganya. Kiukweli sielewi niamini nini au nini nisiamini. Lakini Buyen anasogea, anamkumbatia. Hii ni ishara kwamba niamini mimi. Mimi si ndio nipo hapa bana, achana au marehemu hao. Upande wa pili, Jinmu amewaka. Mzigo wote umeumwaga. Songrim angetukamata mzee. Jinmu anasema huyu ni mzembe sana, nileteni Soi. Mwanaume gani mwoga kiasi hiki? Lakini huku Soi leo anaondoka. Seo anampeleka nyumbani kwao. Binti anasema ukitibiwa si utakuja? Lakini Seo anasema uwe na safari njema. Mtaalamu atoe jibu kamili. Basi Soi anaelekea kwenye boti, anamwacha mtaalamu Seo. Na Seo anaporudi nyumbani, anaandika barua na kuifunga kichawi. Anaweka mezani na kisha anachukua firimbi. Alafu anaichoma kichawi. Inaonekana na jambo lake huyu. Wakati huo huku Buyen anamwomba Dongu amsindikize Danyang. Dongu anamuuliza unaenda kufanya nini Danyang? Nasikia kuna mti mkubwa, nataka nikauone mwenyewe. Ndiyo, huo mti upo. Nilienda na Yuki na Seo na tulienda pamoja. Mti ninaotaka kuuona ni wa kwangu. Eh? Nakumbuka mti mkubwa sana. Nataka kuuona kama kweli upo. Oh, sijajua kama tunaongelea mti mmoja, lakini hata huu ni mrefu sana na natamani nikupeleke kule mwenyewe, lakini nipo bize kweli yani. Wakati huo Seo ndio anafika, anasema kama unaelekea Danyang, mimi nitakupeleka. Oh, kweli kabisa. Seo anapafahamu vizuri kuliko mimi. Alikuwaga anaenda akiwa mdogo. Mimi pia naenda huko. Twende wote. Hii ni bahati, nenda na Seo. Nasikia ni sehemu ya hatari. Utakuwa sawa? Ndiyo. Haya, wanaenda mpaka Danyang. Wanapofika Buyen anafurahi sana. Anasema kumbe ni sehemu nzuri kiasi hiki. Ulisema ulikuwa unakuja ukiwa mdogo, si ndio? Ndiyo. Tulikutana kwa mara ya kwanza hapa. Tulikutana tukiwa wadogo. Mtaalamu anasema nilikuwa nakuja kukuona wewe. Sikujali baridi wala kufokewa nyumbani kwa sababu nilikupenda sana na niliumia sana nilivyochelewa kukufahamu ulipokuwa Mudoki. Lakini nashukuru safari hii nimekufahamu mapema. Kuna jambo natakiwa kufanya na wewe. Sasa anamkumbatia Buyen. Binti anashangaa, huyu vipi? Mtaalamu anatengeneza kisu kichawi, alafu anajichoma yeye pamoja na Buyen. Aisee, sasa inakuwaje hapa? Damu zinamtoka Buyen mdomoni. Lakini yote haya kumbe ni mawazo yake tu, lakini hii ndio plani yake wakienda Danyang. Sasa upande wa pili, Soi amerudi. Anasema hawezi kuondoka mpaka ahakikishe Seo amepona. Dogo anamuuliza, madam, mbona kama unampenda sana bro, eh? Soi anacheka tu. Dogo kasema ukweli. Haya, dogo anasema ngoja akanunue chakula ili waje kula. Na Soi anaelekea ndani. Anapofungua mlango, anashtuka kuwaona wanafunzi, lakini anazuga. Anasema jamani, habari zenu. Sasa anaingia msaidizi wa Jinmu. Na dogo akiwa njiani anagundua amesahau pesa, kwa hiyo anarudi kwenda kuchukua. Huku mtaalamu anasema siku zote umeshindwa kutoroka kwa sababu ya mnyoo uliopo ndani yako, lakini leo umetoroka, imekuwaje? Au mnyoo umeutoa? Anapojaribu kutoroka, mlango unafungwa, kichapo kinaanza. Mtaalamu anasema ukiniambia ukweli nitakuacha hai. Sasa yule dogo kumbe ameona, anatoka mbio. Huku Seo na Buyen ndio wanaanza safari. Seo anamuuliza umemwaga Yuki? Anasema ndiyo, lakini ghafla yule dogo anaingia. Seo anamuuliza vipi wewe, haujaondoka na boti? Lakini dogo anasema Madam Soi anakufa huko, amekamatwa na watu wa Cheonbugwan, na wanamuuliza kuhusu mnyoo ameupeleka wapi, na yeye anasema hajui, watamuua. Huku Soi bado ni mgumu, anasema nimesema sijui. Mtaalamu anamwambia ningekupeleka kwa Jinmu atakuua, niambie tu ukweli, mnyoo umeupeleka wapi?
Na wakati huo Buyene anaamua kumwambia Yuki ukweli kuhusu ugonjwa wa Seo. Ameona hamna njia nyingine ya kumsaidia. Sasa hawa wakiwa wanatoka, anaingia mtaalam Seo. Kichapo kimefika, au sio bana? Sasa wanashangaa Seo anafanya nini hapa? Seo anaingia ndani, anamwona Soi, binti hali ni mbaya. Mtaalamu anasogea karibu. Wewe ndio mtu anayeshirikiana na Soi? Nimekuja kumchukua, nipishe njia. Sasa anawaza, Soi anajua vitu vingi sana kuhusu Jinmu. Nikimwacha hapa ni msala. Hapana, Chonbugwan tunamuhitaji. Seo akaona, okay, sawa. Kama ni onyo si nimewapa, lakini mtu kama wewe unamlindaje mtu kama huyu? Siwezi kuwaruhusu muende naye Chonbugwan kwa Jinmu. Basi mikono inaanza kutembea. Seo ni hatari sana eh? Hawa ni watoto wadogo. Anakichafua kama kawaida, anawatandika tu. Lakini sasa nguvu zinapungua. Kumbuka ule mnyoo unakula nguvu. Kwa hiyo akizitumia nguvu anapunguza msosi. Sasa anajiweka sawa, lakini wapi? Hali inazidi kuwa mbaya. Msaidizi wa Jinmu anasema, kumbe mnyoo amekuwekea wewe. Akajua bas, kazi nyepesi. Kama Seo ni mgonjwa, hata mimi namuweza huyu. Sasa anaweka nguvu kwenye upanga, anashambulia kummaliza Seo, lakini Soi anamzuia, kamtoboa na kisu. Soi hapa sidhani kama anatoboa hapa. Mtaalamu anamshika Soi, anamrusha pembeni. Binti hali ni mbaya zaidi, mpaka anazima kidogo. Anaweka tena nguvu kwenye upanga, anamshambulia Soi, lakini Seo anawahi kuzuia. Inapenya kidogo, inamkata usoni. Seo anaenda kwa Soi, anamkuta binti anamalizikia. Soi anaongea moyoni, anasema sio mbaya nakufa, lakini nikiwa naiona sura yako. Kuna wengine waga wanakufa naiona sura ya Fuso bana. Kwa hiyo da, hii inakuwa kidogo ni bahati kumuona unayempenda wakati unaondoka. Basi binti anapoteza maisha mikononi mwa Seo. Ni kweli Soi alikuwa mzinguaji tokea mwanzo, lakini ni kweli alimpenda brother. Basi mtaalamu anasema sielewi mtu kama wewe anakuwaje na mahusiano na binti kama huyo, lakini kwa kuwa umeshayaona yote haya siwezi kukuacha hai. Seo anachukua tena upanga, anainuka. Leo kama ni kufa haina noma. Mtaalamu anacheka, anajua kazi ndogo hii. Wanakuja kumshambulia, lakini Seo anazuia. Hali yake ni mbaya sana na nguvu zinaendelea kumuisha, yani zinakata kama umeme. Basi Seo yupo hoi, hali ni mbaya, hawezi hata kuona vizuri. Jamaa anasogea karibu ili kummaliza Seo. Anapomshambulia anakula kitu. Wakiwa wanashangaa nini kinaendelea? Ha! Anaingia mtaalamu wa zamani, wanamuita nani? Jang Yuki. Hawa vijana leo imekula kwao, ameingia kiboko yao. Kwanza kabisa anamfuata rafiki yake. Mimi ningekuwa ndo hawa jamaa, huu ndo muda mzuri sana kutoroka huu. Hey, yani hapo ndo unatakiwa ukimbie vibaya mno. Basi Seo anasema nisamee, alafu anazimia. Sasa wanasemaga kumechangamka, baba. Yuki anainuka, anawacheki vijana, alafu anaweka upanga wake vizuri. Anasema hakuna mtu hapa anayeondoka huku anapumua. Yani hizo pumzi leo zinabaki hapa. Dongu anapewa taarifa. Mtaalamu anasema kama Seo akifa hamna atakayeweza kumzuia Yuki, na kama watu wa Chonbugwani wamehusika anaweza kuwaua wote. Kwa hiyo mtaalamu anawahi kwenda kuzuia. Haya, vijana huku wanajaribu bahati yao, lakini wanapigwa moja moja. Yani leo hapotezi muda. Huyu aliyebakia sasa anashikwa shingoni, anaulizwa, mnyoo ndo kitu gani? Ni mdudu anawekwa kwa mtu, tulimwekea Soi, lakini sijui Seo kaupataje. Nani aliyemwekea Soi? Ni Jinmu. Anaonyesha ishara kwamba ndio, alafu Yuki anammaliza. Leo amegusa pabaya. Anaenda kumcheki Seo, bado yupo hai lakini hali yake ni mbaya sana. Huku Jinmu anauliza, wanafunzi wa Chonbugwani wamemshambulia Seo, una maana gani? Songrim ndivyo anavyosema, kila mtu amepaniki. Itakuwa wamekosea. Kwa nini Chonbugwani wamshambulie Seo? Ghafla taarifa inakuja. Mkuu, kuna shida. Walioenda kumchukua Soi wamekufa wote. Nini? Kwa nini? Nani kawaua? Anasema ni Jang Yuki, kawaua wote peke yake. Jinmu anashangaa, Yuki kaanza kuua watu tena, kulikoni? Mfalme naye anaambiwa kilichotokea. Anasema kama Seo akifa italeta vita kati ya Chonbugwan na Songrim. Inatakiwa Seo apone haraka. Sasa huku wanamwangalia Seo. Master Yo anasema ni kweli kuna mnyoo ndani yake na hakuna njia ya kuutoa, maana umeingia kwenye mizizi ya nguvu zake. Akifa ndio mnyoo utatoka. Una maana gani akifa? Kwamba Seo anakufa? Tafuta njia. Hatuwezi kumwacha Seo afe hivi. Master Yo anasema ndio, hakuna njia ya kumsaidia. Jang Yuki akaona ala, hakuna njia sio, itapatikana tu.
Basi baadaye kidogo kikao kinaitishwa. Dongu anasema Yuki ameondoka, atakuwa ameenda Chonbugwan. Master Yeo anasema sina nia yoyote ya kumzuia kwa walichokifanya kwa Seo na waacha wamalizane na Jang Yuki. Kwa hiyo mimi namsapoti Jang Yuki. Dongu anasema anko, mimi pia nipo na Yuki, kama utanivua cheo sawa tu. Lakini Park Jin anasema hamna anayevuliwa cheo leo. Master Yeo kamwangalie Seo. Alafu anamwambia msaidizi wake akusanye wanafunzi wanaenda Chonbugwan. Huku moto umewaka, Jinmu anaagiza walimu wote waitwe, lakini taarifa mpya inakuja. Mkuu anakuja. Nani? Jang Yuki yupo njiani anakuja. Jinmu leo kimeumana, atasema nini? Yuki ndo anaingia, ana hasira sio poa. Walinzi wanafinywa kama watoto. Hizi ni takataka tu, au sio bana? Huku ndani Jinmu kadata anasema Yuki anakuja kwa ajili yangu. Waite wanafunzi wote, anatakiwa azuiliwe huyu. Wamzuie, wamzuie nani? Yuki anazidi kusonga mbele. Hawa wanaokuja kumzuia wanakuja kumchelewesha tu. Uwezo huo hawana. Sasa anaingia shuleni, mishale inavutwa. Mzee anakuja tu, basi anajali, hana wenge, inaachiliwa, mtaalamu anaizuia. Inavutwa tena. Yuki anaamua kuwatandika wote. Aisee, sio poa. Wanasogea na mapanga, lakini ghafla wanasikia, subirini kwanza, mtukufu ameingia. Na ameingia mtaalamu Clown Prince. Anasogea kwa Jang Yuki, anamwambia acha. Naomba unipishe. Hawa wanafunzi hawana hatia. Mimi sijali hilo. Mimi nataka kumuua Jinmu. Ili kufanya hivyo, itakubidi waue hawa wote kwanza, na pia waue wanajeshi wote wa kifalme. Kama wanamlinda Jinmu, basi mimi sina chaguo, wote wanakufa, hata wewe pia. Kwa hiyo usijaribu kunizuia. Prince anasema mimi sipo hapa kumlinda Jinmu, nipo hapa kukusaidia wewe, usije kufanya makosa ambayo utakuja kuyajutia baadaye. Yuki anamnyoshea upanga Prince, anamwambia unamjua ninayemhitaji, nenda kamlete. Sasa kuna mjinga mmoja anasema Crown Prince yupo hatarini, shambulieni, acheni. Wanashambulia, lakini Yuki anazuia. Hawa wajinga kweli hawa, so wangemuona Prince hapo. Na muda huo Songrim anaingia na Park Jin anasema tumekuja kumpa sapoti Jang Yuki, atakachoamua yeye ndio hicho hicho. Haya, Yuki anamgeukia Prince na Prince anasema najua unipendi, lakini naomba unipe muda, nitarudi hapa na jibu au na Jinmu, niletee Jinmu hapa. Haya, wanasema kumechangamka, au sio bana? Basi Jinmu anakutana na Prince. Jinmu anasema waliomshambulia Seo ni wale vijana, sasa kwa nini ananitaka mimi? Prince anasema kosa lako ni ule mnyoo, hali ya Seo ni mbaya sana, na msaidizi wako kabla ya kufa alisema wewe ndio muhusika wa ule mnyoo. Jinmu anasema mimi nilimwekea mnyoo mtu mwingine, sijui Seo kaupataje. Na Prince anasema hiyo haijalishi, wewe ni kiongozi wa wale vijana na mnyoo ni wa kwako. Kwa hiyo kwanza ushukuru Seo bado ni mzima. Hii inakupa wewe muda wa kutafuta namna ya kumponya Seo. Jinmu anasema mimi sijui, ule mnyoo aliuleta Yutaki kutoka Jinyuoni, mimi sielewi chochote. Prince anasema tafuta njia ya kumponya, la sivyo Jang Yuki lazima akuue. Basi huku nje Park Jin anamsogelea Jang Yuki, anamuuliza unasubiri mpaka aje? Yuki anasema kusubiri kwangu ndio huruma yangu, wewe rudi kwa Seo kwa sasa, hawa niachie mimi, lazima nipate njia ya kumponya Seo. Huku ndani kwenye kikao mzee anasema Jinmu, huu ni msala wako mwanetu. Wengine wanamuuliza kwa hiyo unataka tukusaidiaje? Hii vita umeanzisha mwenyewe, afu mtu mwenyewe Jang Yuki. Jinmu anasema nimewaita hapa ili mnisaidie ndugu zangu, ili niweze kuzuia hiyo vita. Tutakusaidiaje kuutoa mnyoo na hatujawahi hata kuuona? Mzee anamwambia kama Seo akifa ujue na wewe umekufa aise. Kwa hiyo ni bora ukaombe msamaha mapema, hata kama ukifa utakuwa umezuia vita. Kila mtu anasema kweli kabisa, kweli kabisa. Jamani sikieni, naombeni sana mnisaidie. Leo Jinmu ujanja wote mfukoni. Mzee anasema kama mnyoo ulitoka Jinyowon, basi huko ndiko dawa itakuwepo. Lakini Madam Jin hampendi Jinmu, atakubali kweli? Itabidi aombe, ndio msaada pekee uliobakia. Basi Jinmu hana namna, anashuka magotini, anasema dada, niko chini ya miguu yako, naomba uniokoe kaka yako. Madamu anasema leo makubwa, Gwanju wa Chonbugwan umepiga magoti, ama kweli Jang Yuki unamuogopa. Lakini dada, Jinyowon pia ina hatia, ule mnyoo umetoka hapa, huo ni ujinga wako na Yutaki. Jinyowon inaingiaje huko? Seo akifa kwa namna hii, familia ya Seo itakuchukia hata wewe pia madam, mimi sijali. Jinmu anasema kama Seo akifa kwa sababu yangu mimi, unadhani Jinyowon itapona? Kumbuka mimi na wewe ni Jin family, kwa hiyo mwisho wangu mimi ni mwisho wa familia yetu wote. Haya, kwanza wanaenda kwa mfalme. Mfalme anasema mnataka nini? Ruhusa. Kama kuna njia ya kumtibu Seo kamtibuni, Jang Yuki aondoke. Nimekaa humu ndani presha zinapanda na kushuka, afu mnataka ruhusa. Napoteza muda hapa, kamtibuni huko haraka haraka. Basi Crown Prince anasema kama nilivyokuahidi, Nimemleta Jinmu. Basi Jinmu na Madam Kimu wanasogea na Jinmu anasema naona vijana wangu wameleta shida kweli kweli, kwa hiyo kama kiongozi wao naomba msamaha kwa niaba. Yuki anasema hapana, msamaha utamwomba Seo akishapona, sio mimi. Basi madam anasogea anasema naona umeleta vurugu kweli kweli. Na Yuki anasema kama ungekubali kunisaidia yote haya yasingetokea. Sasa kumbe kabla ya kuja Chonbugwan, Yuki alienda kwanza kwa madam akaomba msaada, lakini madam akakataa, akasema haimuhusu, kama Seo atakufa afe tu. Yuki anasema ulikataa, kwa hiyo nikaona nitafute njia mbadala ya kukulazimisha. Jinmu anasema ina maana haukuja kuniua mimi, lengo lako lilikuwa ni Madam Jin. Yaani maisha ya rafiki yangu yapo hatarini, kifo cha mtu kama wewe kitanisaidia nini? Madamu anasema tukutane Jinyowon, nitakwambia namna ya kumponya, alafu anaondoka. Jinmu anasema naona leo kweli umeamua kutupa pressure. Lakini Yuki anamwambia badala ya kuongea hayo maneno, nenda kaanze kusali, omba miungu yote unayoijua Seo apone, maana kama akifa basi na wewe unakufa. Acha maneno maneno, aingia kwenye maombi. Baba. Haya, wanakutana na Madam Jin. Na madam anasema kama unataka nikusaidie basi naomba umrudishe binti yangu nyumbani, hilo ndo sharti la pekee. Na Yuki hana namna, inabidi tu akubali. Sasa hii ndio plani yenyewe. Huu mnyoo umechukua nguvu nyingi sana ya Seo na hauwezi kutoka. Njia pekee ya kuutoa ni kuzitoa nguvu zote za Seo, na njia pekee ya kuua ni kumsogeza Seo karibu na yai la ndege wa moto. Lakini changamoto ni kwamba Seo hawezi kupelekwa Jinyeon na yai haliwezi kutolewa Jinyeon. Wanafanyaje sasa? Masayo anasema kuna hiki kifaa kinaweza kuwasaidia. Kinawekwa mdomoni kwa Seo, alafu nguvu za Seo zinahamishiwa kwenye hichi kifaa na ule mnyoo pia utafuata humo ndani. Alafu kinatolewa, kinawekwa mdomoni kwa binti kutoka Jinyeon. Binti huyu hatakiwi kufungua mdomo hata mara moja, na pia binti huyu hatakiwi kuwa mjamzito ili mnyoo usije kuhamia kwa mtoto. Dungu anasema he, subiri kwanza. Anamwambia Yeoni, unakumbuka ile siku tulipoenda kule nani hii kule, unakumbuka? Yeoni anakumbuka. Ha, hawa tayari hawa. Dungu anasema hapana, huyu hapana. Tayari huyu. Nyie kumbe ni wapuuzi eh? Basi Buyeni anajitolea, atafanyeje sasa? Basi kesho yake asubuhi kazi inaanza. Wanamwekea Seo mdomoni, alafu nguvu zote zinahamishwa kwenye hichi kifaa. Alafu kinatolewa na kuwekwa mdomoni kwa Buyen. Masayo anasema hayo ndo maisha ya Seo. Muda ni mchache, mnatakiwa mkamtoe huyo mnyoo alafu mumrudishie nguvu zake Seo, la sivyo atakufa. Na hii inatakiwa ifanyike kwenye uzio wa yai la ndege wa moto, la sivyo mnyoo utakataa kutoka. Basi Buyen anafika, si anakutana na Prince. Hey, we mganga, unafanya nini hapa? Umeajiriwa hapa? Vipi kuhusu wewe? Unafanya nini hapa? Lugha ya vitendo hiyo. Nipo hapa kwa niaba ya Crown Prince. Sasa anaingia Yuki, anasema tumefika mtukufu. Binti anashangaa, mtukufu Enuchi au? Okay sawa. Mimi ndio Crown Prince. Lakini ina maana wewe ndo Buyen? Ndio, huyu ni yeye. Kumbe huyu sio mganga. Huyu ndo Buyen mwenyewe. Kwani unamfahamu huyu? Ina maana mume wako ndio? Haya bana, Prince anatangulia ndani, alafu anambeba Buyeni mpaka ndani. Mume wa mtu hapa wivu. Sasa Yuki anaweka uzio na mnyoo unaanza kutembea. Buyeni anasikia maumivu, lakini Prince anamshika begani. Kidogo binti anatulia. Basi mnyoo unatembea. Prince anauliza umeenda wapi? Buyeni ananyosha mkono na Prince anatoa kisu anamkata Buyen. Alafu ule mnyoo unatolewa na kisha Prince anaumaliza kabisa. Hapo kazi imekwisha. Anamfunika kidonda na Yuki anamuita awai kurudi haraka. Anasogea, mtaalamu anamtoa. Anaangalia jeraha lakini da, wife kaumia bana, au sio? Oya, vipi kuhusu mimi? Anaambia wewe kuwa makini unapotoka, sawa eh? Angalia mpaka usije ukauvunja. Wanamwacha Prince peke yake. Oya vipi? Akomae mwenyewe. Basi Buyeni anafika, Master Yo anamwambia afanye haraka, muda umeisha. Anamwekea kile kifaa mdomoni, Seo anapumua tena. Master Yo kafurahi huyo, hey, lakini kiufupi wote wamefurahi. Basi baadaye wanakuja kuzungumza Yuki na Buyen. Binti anasema, mimi najua mama alichokiomba ili akubali kukusaidia wewe. Anataka urudi nyumbani. Na mimi nimekubali. Usiseme hivyo. Narudi kwa mapenzi yangu mwenyewe. Binti anasema amenipa ahadi kwamba hatonifungia tena wala kunitesa tena, ila anahuzunika kukuacha. Yuki anasema hamna haja ya kuhuzunika, sihitaji nguvu zako tena. Kwangu mimi hata ukiondoka ni sawa tu. Kwa hiyo huna haja ya kuhuzunika kwa ajili yangu. Haya maneno yanamuumiza Buyen. Anasema bora hata ungenidanganya kwamba utanimisi kuliko kuniambia hayo maneno. Binti anaondoka analia. Yuki anafeli wapi aisee? Anashindwa kusema uongo kidogo. Ah. Haya, upande wa pili, Jinmu anamshukuru Prince kwa kumsaidia na anamwambia ana zawadi kwa ajili yake. Sasa anakuja kumuonyesha rekodi.
ya siku aliyozaliwa Yuki. Prince anashangaa, ile si nyota ya kifalme ile? Na Jinmu anasema ni kweli, ni nyota ya mfalme aliyepita. Mfalme aliyepita? Jinmu anasema Jangang alibadilishana mwili na mfalme aliyepita na ndio Yuki akazaliwa. Na pia Yuki anao muhuri na barua ya mfalme aliyepita. Kwa muda wote akiamua anaweza kuchukua ufalme. Hii ni habari mpya kwa Prince. Yuki anaporudi nyumbani ana mawazo sana, anamkumbuka sana Buyen. Anawaza mama yake atamtesa tena kweli au nimfuate? Anatoka hivi lakini anamkumbuka sana binti. Ni muda mfupi ndio, lakini kumbukumbu ni nyingi. Na kumbukumbu ndogo zinatesa watu. Anaenda chumbani kwake anakuta kitu amekiacha. Anasema hii ingenipa sababu ya kwenda kumuona. Haya, huku Seo ameamka na Master Lee anamwambia nguvu zako zimerudi, kwa hiyo sio muda utakuwa sawa. Wewe ndiye uliyemtibu Buyen. Ina maana unaujua ukweli. Naona una maswali mengi sana kuhusu Buyen. Ndiyo, mimi ndio niliyemtibu na wewe pia nitakutibu vizuri kabisa. Basi wanatoka nje kuzungumza vizuri. Ina maana ulikuwa unajua Mudoki ni nani? Kumbe na wewe ulikuwa unajua. Siku zote nilikuwa najua kwamba Mudoki ndio Naksu. Kama ulikuwa unajua Mudoki ndio Naksu, kwa nini umemsaidia? Sasa Master Lee anamwambia Seo, kama ni wewe peke yako ndio unayejua kuhusu hili, basi usimwambie mtu. Maana muda sio mrefu nafsi ya Naksu itapotea. Maana nguvu za Buyeni zikirudi, nafsi yake pia itaamka, na ikiamka nafsi ya Naksu itapotea milele. Mbona sikuelewi? Anasema nafsi mbili haziwezi kukaa kwenye mwili mmoja, na Buyeni ana nguvu zaidi ya Naksu. Kwa hiyo nafsi ya Buyeni ikirudi lazima itashinda na nafsi ya Naksu itapotea. Haya, huku Lady Yuni anayesoma barua ya Seo, na hii inamfanya agundue kwamba Buyeni ndio Naksu mwenyewe. Anagundua siri ambayo wengi bado hawaijui mpaka sasa. Wakati huo Jang Yuki ana mawazo mengi sana. Anamkumbuka sana Buyen. Anawaza afanye nini? Ghafla mshumaa unazima. Akiwa na ushangaa unawaka tena, alafu unazima tena. Anasema hivi vipi tena imechanganyikiwa? Lakini hii inamfanya amkumbuke tena Buyeni zaidi. Muona bana. Basi Yeoni anakuja kumchukua Buyen. Madam kamwagiza. Na Buyen anasema sawa, hamna shida. Nilikuwa namuuguza Seo lakini ameshapona. Sasa wanataka kuondoka, Buyen anasema kuna kitu nimesahau. Amesahau funguo yake ya kuingilia Songrim. Kwa hiyo wamsubiri kwanza aende kuichukua. Sasa anakuja kuichukua, anamkuta Yuki ameishika. Mtaalamu kammisi Buyeni ile mbaya. Anaona aibu amemkamata. Anasogea karibu na Buyeni, anasema nimeenda Jinyeon lakini haukuwepo. Ulikuwa unanitafuta. Kwa nini? Taa ilizimika, alafu ikawaka tena. Ile taa ya kichawi inawaka na kuzima, inanichanganya akili. Itakuwa imeharibika, si uitupe tu. Sasa Yuki anamwambia kabla hujaondoka nataka nikwambie ukweli. Kwa nini nilikuwa nakuhitaji? Nilikuwa nataka ulitoe jiwe la barafu ndani yangu, lakini ukilitoa lazima nife. Mwanzo sikuona kama kuna haja ya kukwambia yote haya, lakini kwa namna ulivyonijali unastahili kujua. Kwa hiyo nini kinafuata? Anasema kwa sasa sikuhitaji, lakini asante kwa kila kitu na pia naomba unisamehe nilipokukosea. Buyeni anasema kama ni hivyo basi nashukuru, sina umuhimu tena kwako, kwa sababu hata kama nikibaki utaniacha vile vile. Binti anaondoka, Yuki anamzuia. Unataka nini? Umesema unitaki na mimi sitaki kukuona, na nikikuona nitachomoa hilo jiwe. Yuki anasema bado sijamaliza, nimekwambia taa inawaka na kuzima. Sasa kwa hiyo anasema inapowaka na kuwa sawa na ninaona ni sawa kukurudisha kwenu, lakini inapozima nachanganyikiwa na kuwaza wewe tu, ndio maana nimekuja hapa. Anasema kama una hasira na unataka kuondoka basi nitajizuia na kukuruhusu uende. Buyeni anamsogelea karibu, alafu anampuliza usoni. Ndiyo nini? Nimeizima. Sitaki iwake. Haya, binti hataki kuondoka. Kapenda kazama upendo kwa sana, na Yuki kaona huyu ndo yeye mwenyewe bana. Anampiga busu huku mkono unazunguka mgongoni. Sijui itakuwaje kwa ahadi aliyoitoa kwa Madam Jin, lakini mambo ndio haya kama unavyoyaona, au sio bana? Anamchiti Mudoki na Mudoki. Sijui kama ni Mudoki. Basi na hii ilikuwa ni episode ya 4 season ya pili. Tumefika tamati, tukutane tena katika episode ya 5 season ya pili. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you ndani ya episode ya 5.